Hapa kanisani kwetu nitakumbukwa kwa kitu gani nitakapotoka hapa duniani au kuhamia sehemu nyingine kwenda kuanza biashara au kwenda kuanza makazi mapya? Kanisa pamoja na mchungaji atanikumbuka kwa lipi? Unajua kuna vitu ambavyo nimeona hata serikali, ukienda hii njia ya kwenda Dodoma, mahali alipopatiwa ajali kiongozi wetu Waziri Mkuu marehemu Sokoine, wametengeneza kimnara fulani pale na kuweka kapicha fulani. Ile ni kumbukumbu, kila mtu akipita pale anaona hapa kiongozi wetu alipata ajali, kiongozi fulani. Watu wanakumbuka. Sasa wewe kama Mkristo uliokoka utaacha kumbukumbu gani? Utakumbukwa kwa lipi kanisani na hata kwa mchungaji wako ambaye anakuchunga, kwamba hakika mama huyu anaondoka kwenda mahali fulani, mwalimu huyu anahama anaenda mahali fulani. Kwangu mimi kama mchungaji naona ameniachia pengo. Ninapozungumza juu ya mchungaji kukukumbuka wewe, maana yake kuna kitu unaweza ukafanya juu ya mchungaji ambacho hata ukiondoka atakuwa na kumbukumbu kwamba hakika hapa mtoto wangu aliacha kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo naenda polepole, tunaacha nini? Kanisa litakukukumbuka kwa lipi? Hebu msomaji wa neno la Mungu, naona kijana wangu amekaa vizuri. Soma Joshua sura ile ya 4 mstari wa 20 hadi 23. Ninataka nieleze jinsi gani hili kumbukumbu watu wanavyoweza kukumbuka na inavyoweza kutembea kwa vizazi. Karibu. Joshua 4:20 23.
Imeandikwa hivi. Yoshua 4:20 hata 23.
Yeah.
Na yale mawe
Anza nyuma kidogo 19 pale.
19.
Yeah.
Na hawa watu wakakwea kutoka Yordan siku ya 10 ya mwezi wa kwanza, wakapiga kambi Gilgali katika mpaka wa mashariki na wa Yeriko. Na yale mawe 12 yaliyoyatwaa katikati ya Yordan, Yoshua akayasimamisha Gilgali. Akawaambia wana wa Israeli akasema, watoto wenu watakapowauliza baba zao katika siku zijazo wakisema, mawe haya maana yake ni nini? Ndipo mtakapowaarifu watoto wenu mkisema, Israeli walivuka mto huu wa Yordan kwa njia ya nchi kavu, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyakausha maji ya Yordan mbele yenu hata mlipokwisha kuvuka, kama Bwana Mungu wenu alivyoitenda bahari ya Shamu, aliyoikausha mbele yetu hata tulipokwisha kuvuka.
Wamevuka katika mto Yordani kwa njia ya ukavu. Kwa hiyo mawe haya yatakumbuka kwamba hawa wana wa Israeli walivuka katika mto Jordan. Kwa hiyo ile ilikuwa kama kumbukumbu, hata kama wamekufa, lakini wakiyatazama yale mawe wanakumbuka kwamba wana wa Israeli wamevuka katika mto Yordani, palikuwa pamekauka.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wewe utakumbukwa kwa lipi kanisani? Naanza na kanisani, kwamba umefanya kitu gani ambacho watu wanaweza kukukumbuka. Umefanya kitu gani kwenye kwaya ambayo hata utakapoondoka kwenye kwaya wataona kwamba hakika kwenye kwaya yetu kuna pengo. Umefanya kitu gani kanisani? Mfanyakazi, mfanyabiashara, mkulima mwenzangu, mfugaji, hata ukiondoka kanisa litakumbuka hakika tulikuwa na mfanyakazi bora, mtu ambaye alijitoa katika kazi, mkulima aliyekuwa anatoa vitu vyake kwa ajili ya utumishi wa Mungu.
Amen.
Utakapoondoka, je, mchungaji atakukumbuka kwa lipi? Kwamba hakika Wangu ametoka, lakini katika maisha yangu ya utumishi alikuwa pamoja na mimi. Unajua, ukisoma neno la Mungu watu hawaelewi. Hata kina Paulo tutamwangalia. Huduma ambayo Paulo ilifanikiwa sana, kulikuwepo na watu wanayomsaidia kumsapoti, sio tu majengo haya, hata maisha yake yeye mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Siku nyingine nikafika mahali nikasema, unajua watu wanaweza wakamsifia mchungaji sana, amejenga jengo zuri, amejenga, amefanya vitu vikubwa, amefanya vitu hivi vyote hivi ni maono ya mchungaji. Lakini je, kuna mtu anayemfikiria kwamba mchungaji amefanya mambo haya, vyombo hivi, sisi kama kanisa tumefanya juu ya mchungaji wetu?
Amen.
Akikosa maono ya vitu kama hivi, nasikia mchungaji hana maono. Lakini kuna wachungaji wanafanya vitu vizuri kanisani, nani anaangalia kwamba hebu na mimi nikambariki mchungaji? Utakumbuka kwa lipi? Wakati mwingine sasa, Mungu akubariki sana mchungaji, yaani uliponiombea nimepata safari ya kwenda nje, nimekaa mwezi mzima. Mungu akubariki, uendelee na maombi. Hapana, ukiombewa na mchungaji umeenda nje, yale madola ukipata, unapoenda kwa mchungaji, tengeneza bahasha nzuri, asema baba, nashukuru sana kwa maombi, nimekaa nje, hebu tushiriki hii baraka pamoja na wewe, unamwaga pale.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nimekuja vingine.
Amen.
Hapana, niko sahihi.
Amen.
Utakumbukwa kwa lipi? Kwa hiyo walitengeneza mawe ili watu hata kizazi kile kisipokuwepo kilichozaliwa nyuma kabisa ya yale mambo ya kuvuka Yordani, wakifika pale Yordani wanauliza haya mawe yalikuwa yanamaanisha nini? Wasema hapa walikuwa wamevuka wazazi wetu, mto ulikauka, na hiyo ndio kumbukumbu yake. Watu wanakumbuka. Ndio maana hata leo tunakumbuka, tunasoma hayo, tunaweka nini kumbukumbu. Mwimbaji, mimi sio mwimbaji, utaacha sifa gani kwa kanisa na kwa mchungaji? Mpigaji mwingine akiondoka, mchungaji anapumua, sema la, nilikuwa nashindwa kumuondoa. Unaweza kukumbukwa kwa mawili, wema na ubaya. Haya yanakumbukwa. Mimi nazungumza na watu wazima, hata wewe unakumbuka kuna mtu alikutendea jambo baya. Kila ukitembea wakati mwingine inakuwa yule jamaa aliniumiza kweli. Bwana tusaidie.
Amen.
Tusogee hapo mbele. Sasa nataka tuangalie watu wachache kwenye Biblia, watu waliofanya matendo mema. Kichwa cha ujumbe, utaacha kumbukumbu gani kwa kanisa na kwa mchungaji wako? Kitabu tumwangalie mtu mmoja anaitwa Dorcas, wakati mwingine tumemsoma soma sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi 39. Karibu msomaji wangu. Matendo 9 36 39.
Imeandikwa hivi. Matendo sura ya 9 aya ya 36. Imeandikwa hivi. Na mwanafunzi mmoja alikuwa, nitarudia. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku ile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, na wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumnyoshea zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao.
Amina. Unaona, huyu ni mwanafunzi Dorcas anayemcha Mungu, anayemfahamu Mungu. Katika maisha yake alikuwa na kazi za kuwasaidia wajane, anawashonea nguo, kanzu wanavaa, na matendo mema, sadaka anatoa kuwasaidia watu mbalimbali. Siku kifo kimemkuta, wale watu wakasikia Petro yuko mahali fulani, wakaona pana, hebu mfuateni mtumishi wa Mungu, maana hapa sasa yule mtu wetu anayekuwa anatusaidia hayupo tena. Petro ameingia pale kwenye chumba, wale wajane wana kitu cha kueleza kwa Petro, wananyosha makanzu aliyowashonea Dorcas wakati akiwa hai. Anasema, angalia mtumishi wa Mungu mambo aliyofanya. Angalia, kila mtu analia na kuonyesha kitu ambacho kipo. Ndio maana wakati mwingine tunasema mtu wa Mungu ni vizuri pia kuweka alama mbele. Akafika mtumishi wa Mungu. Baadaye yule mama akaweka wazo akasema, hapana, huyu mtumishi wa Mungu tumtengenezee chumba, akitoka huko katika huduma yake awe analala hapo
Amen.
na kitaa hapo hapo. Elisha akamwambia Gehazi, mbona mtu huyu ametuhudumia sana? Akamuita yule mama kwamba mama, una shida gani? Akasema mimi niko katikati ya watu wangu. Maana yake kama uwezo wa kawaida alikuwa nao. Elisha anamuuliza tumfanyie nini? Gehazi mtumishi wake ana macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wazee, wazee mpo?
Amen.
Nyinyi ndio mnatakiwa msimame kumzee mchungaji. Leo nawaambia uwazi, hakuna anaweza akasema hapa zaidi ya nyinyi wazee, na hawa washirika wanawasikiliza nyinyi wazee mtakachotamka. Lakini mchungaji sio rahisi, labda wale wachungaji wa makanisa mengine. Nimsikia mchungaji mmoja akasema, mi bwana, kama naenda madhabahuni, nyumbani kule nimeacha chakula, kabla ya mahubiri na hakikisha kwanza gunia linatua pale madhabahuni. Maana yake akifika hapo anaanza changizo la mahindi kwanza, likijaa liko pale sasa inatosha, ndio naanza mahubiri. Akianza hivyo fumbo, si ndio mtaleta mashitaka kwamba mzee ameanguka kiroho? Sio ameanguka kiroho. Unajua mchungaji kama ana njaa nyumbani kwake na watoto wana shida, labda wanasoma kwa shida, anadaiwa ada, hakuna anayemuulizia mzee ada nani. Anapiga magoti pasa, Mungu wangu, anatafuta na maandiko, fanya kama ulivyomfanya Elia, mtafute mtu kama kunguru alete. Kunguru wote hawa, si kunguru hawa mnaweza kuleta mkate.
Amen.
Huyu analeta mkate, huyu analeta nyama, vikirundikwa hapo, mchungaji anachagua. Haleluya.
Amen.
Anahangaika. Akija hapa anapiga gombo lenye uhakika, sasa huyo mchungaji ametubariki. Lakini usiku alikuwa anaombea kunguru alete chakula, alete ada ya mtoto, alete nini sijui mafuta, alete. Kazi yetu sisi washirika, kazi ya kila Mkristo. Wazee ni majukumu yenu, sio lazima mchungaji aseme haya. Tunakumbushana, inawezekana mnafanya, lakini lazima tukumbushane.
Amen.
Katibu, kazi yako kuwa na wazee. Jamani, vipi? Labda mzee anaaga safari, anataka kwenda mahali fulani ya kiutumishi. Tusiangalie tu kwamba huyu mtu wa jimbo sijui nini.
Lakini nyinyi wajibu sawa, hata kama jimbo linamhudumia safari za kijimbo, lakini sisi huyu ni mchungaji wetu. Mzee, hebu tembea na dakika moja haka kutoka hapo. Anakwenda.
Amen.
Achana ya hiyo kwenye sadaka. Wakati mwingine mchungaji anaaga, jamani, ninaondoka naenda mahali fulani. Yaani siku hizi mzee, hivi nafikiria ile roho ya utoaji imeishia wapi? Hata ukiaga pale, wakati mwingine bahati mbaya na wazee wetu wengine haulizi mzee, una huko vipi, safari yako ikoje? Hakuna. Kanisa turudi kwenye mistari. Na ndio maana mahangaiko yamekuwa ni makubwa sana katika maisha yetu. Kama unahangaika, inawezekana mchungaji anahangaika, anaendelea kuombea mambo yake na yeye.
Amen.
Weka kitu ambacho hata akipiga magoti, hata maneno mawili utasala. Baba, pamoja nilikuwa naombea mambo mengine, yule mtoto kumbuka alifanya kitu ambacho sitasahau. Unaona mambo yanaenda, mambo yanakwenda, yanakimbia. Gehazi yule mama anakuja anamwambia, majira haya utapata mimba na utamzaa mtoto kwa majira haya. Mama anasema, wewe mtumishi wa Bwana, si unaona mama huyu amekata tamaa. Alafu Biblia inasema mume wake mzee. Ni wasomi wa sayansi, ukisikia baba mzee, maana yake mambo hayawezekani, mpaka mama anasema usiniambie uongo. Lakini ile huduma aliyohudumia pale, muujiza unafanyika. Hata huyo huyo mzee kikongwe, Mungu anashughulika, baadaye mimba inakaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapentekoste kuimba kwambia jasho itatoka hapo, watu watapunga, ingia kwenye haya. Hii ndio shina ambalo kanisa linahitaji kufahamu. Mkristo mmoja mmoja, wapo wanayofahamu juu ya mchungaji, lakini wengine wana sifa kwamba mchungaji, yaani mchungaji ametusaidia, ana majengo, ametengeneza majengo, vijana wanapiga drum pale, nagombana, unaleta tu drum siku ngapi, wameshapasua, maana nguvu zote zinaishia hapo. Sasa maana napiga mpaka mishipa, baadaye Bwana utapasua hiyo ngoma. Sasa hii ndiyo shina. Siku nyingine mnachakalika, mnafanya nini na nini, mnamtia moyo mchungaji. Tusome neno la Mungu. Lakini leo ninataka tufanye kitu kwa ajili ya mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu utaratibu nitakaofanya, kwa sababu siku ya kina baba, chombo cha kina baba kitakuwa huku na chombo cha kina mama kitakuwa huku.
Amen.
Alafu niangalie nguvu za kina baba. Mtahesabu hivyo hivyo, alafu na taarifa itolewe hivyo hivyo. Wakina baba mko tayari?
Naam, naam, naam.
Mtaniunga mkono na mimi nitakuwa humo humo.
Amen.
Bahati mbaya nilibadilisha suruali, sasa hela niliacha kule, lakini nitaahidi wakati wote nitazileta kabisa.
Amen.
Sasa nitaka nimwambie kijana sasa tutapoteza mafuta hapa. Lakini tutafanya. Wamama, chombo chenu kiwe hapa. Tunataka tufanye, na mimi mchungaji wenu anikumbuke kwamba tarehe 10 ile askofu alikuja, kanisa lilikwenda kunitembelea. Leo tunamtembelea mchungaji kule Kihonda.
Amen.
Sawa wamama, mnafanyaga mengi, lakini leo kwa niaba ya askofu tutafanya. Mimi wa baba nataka nione kwamba kweli ni siku yenu. Haya, somo la mwisho. Sasa ninaposema hivi muandage vyombo mapema. Hizo sadaka sijui mnaweka sehemu gani, au kama vipo vitunga au mlitupa vyote. Soma kitabu cha Warumi sura ile ya 16. Warumi 16 sura mstari anzia wa kwanza pale.
Warumi sura ya 16 aya ya kwanza imeandikwa hivi:
Amina.
Namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote akalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akanisaidia mimi pia.
Endelea.
Mstari wa 3. Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lililomo katika nyumba.
Asante, natosha. Ninachotaka kusemea hapa, huyu mtumishi wa Mungu Paulo anamkabidhi Fibi, mwanamke mtumishi wa Bwana, kwamba amekuwa msaada kwa watu wengi, na anasema kwamba hata mimi alinisaidia. Alafu anawaleta watu wawili, Priska pia alikuwa msaada, Priska na Akila walifanya kazi pamoja na Paulo. Anasema hata kuhatarisha maisha yao, maana yake walijitoa hata mali zao. Kina Fibi anamsaidia huyu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapofundisha haya tusione kama vitu vigeni. Ukiangalia hata Yesu wakati anazunguka, walikuwepo kina mama wanashughulika na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe pamoja na watumishi wa Mungu hata kama ni kidogo. Narudia tena, tuwabariki. Tafuta siku na mtembelea mzee. Wakati mwingine unasikia kumnunulia mchungaji wako hata kitambaa, au hata unasikia suti, maana sasa huwezi kwenda tu pale. Wakati mwingine mwambia mzee, hebu tutembee tembee mjini. Unaenda sema mzee, hebu angalia kwenye hizo suti hizo, 200,000 ngapi? Yeye anajaribisha, inamfaa kutokana na hali yake. Akitoka ikifiti tayari unamwambia baba, naomba kama umeridhika na hiyo chukua. Alafu unaingia mfukoni, sema unalipa, sema Bwana akubariki. Unaonaje hata akisimama hapa akihubiri, moyoni huwezi kutangaza. Akihubiri moyoni unaona kwamba hakika imekaa vizuri, unaona sadaka yako inafanya kazi. Na yeye akitembea, kila akitembea anamkumbuka Yohana. Nataja tu mfano, kama Yohana upo basi ufanye hivyo, anamkumbuka Yohana. Kwa hiyo tunaona kanisa, unaacha kumbukumbu gani kwa kanisa? Unaacha kumbukumbu gani kwa mchungaji wako? Hata unapoondoka unaenda kikazi, Mungu anapokuinua. Unajua watu wanapenda mchungaji, niombee, naona ofisi yangu ile nimekaa muda mrefu, nataka nipandishwe kidogo cheo pamoja na mshahara. Ukiombewa, ukipandishwa mshahara, hebu tafuta namna ya kuweza kwenda kumshukuru Mungu na kumtia moyo mchungaji. Sema mchungaji, asante kwa maombi yako, Mungu amenibariki, nimepanda cheo na mshahara wangu umeongezeka. Hebu tushiriki na wewe na matunda haya pamoja.
Amen.